Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mbivu na mbichi zitaanza kujulikana leo juu ya kumalizika kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Hii ni baada ya mjumbe maalum wa Rais Donald Trump Bwana Steve Witkoff kufika nchini Urusi majira ya saa 8 mchana. Kiongozi huyo anakutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin, na moja kati ya mazungumzo yatakayozungumziwa ni juu ya vita. Mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff na Jared Kushner, mkwe wa Donald Trump, watakutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow siku ya leo. Kremlin ilisema Moscow iko tayari mazungumzo hayo ya amani, lakini malengo yake ya vita lazima yafikiwe, na kuzua shaka juu ya utayari wa Urusi kumaliza mzozo huo. Kiev hata hivyo imeongeza uungwaji mkono, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alizungumza na viongozi wa shirika wa Uingereza na Ufaransa pamoja na Witkoff siku ya jana kabla ya mazungumzo na Moscow. Zelensky yuko Dublin siku ya leo ambapo atajadili biashara na usalama na viongozi wa Ireland. Urusi inadai kuwa imeuteka mji wa Pokrovsk, jiji kuu la mashariki mwa Ukraine, ingawa Ukraine imepuuzilia mbali kile ilichokisema kuwa ni kauli kubwa za Moscow zinazolenga kushawishi mazungumzo. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba ikiwa Ukraine itakataa mpango wa kumaliza vita na vipengele muhimu ambavyo Urusi inataka, basi Urusi itaendeleza mashambulizi na kuteka maeneo mengi zaidi tofauti na haya yaliyotekwa wakati huu. Hadi sasa Urusi imeteka eneo la asilimia 20 la Ukraine ambalo limeunganisha mikoa ya Donbas kwa maana Kherson, Zaporizhia, lakini pia maeneo kama vile Luhansk na Donetsk. Kadhalika, Urusi mwaka 2014 iliteka eneo la Crimea ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo yapo katika miliki yake wakati huu. Ukraine, moja kati ya eneo muhimu ambalo inalitazama ni juu ya kuachia ardhi yake, hasa maeneo manne yaliyotekwa siku za hivi karibuni. Zelensky wakati akiwa nchini Ufaransa, moja kati ya changamoto ambayo anawaza ni namna atakavyokubali kuachia eneo la Donbas. Saa chache kabla ya mazungumzo muhimu ya Marekani na Urusi mjini Moscow, Kremlin imesisitiza msimamo wake kwamba makubaliano yoyote ya amani kuhusu Ukraine lazima yatatue kile inachoeleza kama sababu za awali za mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Mkato wa orodha ya muda mrefu ya matakwa ambayo yamejumuisha kusitishwa kwa upanuzi wa NATO, kutambuliwa kwa madai ya Urusi kudhibiti eneo linalokaliwa la Ukraine ambalo ni maeneo ya ukanda wa Donbas. Kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, alisifu juhudi za upatanishi za utawala wa Trump kuwa ni juhudi zinazofaa sana kabla ya mkutano wa Jumanne kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mjumbe wa Marekani Bwana Steve Witkoff na mkwe wa Trump Jared Kushner. Putin anatarajiwa kujadili maelewano yaliyofikiwa kati ya Washington na Kiev kama sehemu ya mazungumzo yanayoendelea siku ya leo ya Jumanne. Mtazamaji wa The World News, bila shaka tutakujuza ni nini ambacho kitajiri katika mazungumzo hayo yatakayojiri. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.